Rapper Kanye West kutoka nchini Marekani ni miongoni mwa wasanii wa kwanza kabisa kutoka taifa hilo kusaini wasanii kutoka kwenye bara la Afrika. Na nikumbushe tu, ilikuwa ni msanii wa kwanza kutoka bara la Afrika kusainiwa kwenye record label kubwa duniani ya muziki ambayo ilikuwa ni Good Music iliyokuwa chini ya Kanye West kwa wakati huo, akimsaini msanii kama Big Sean, msanii kama 2 Chainz, lakini pia alisainiwa kutoka Afrika na kwenye taifa la Nigeria msanii D'banj, na kwa wakati ule track yake ya kwanza aliposainiwa ilikuwa ni ile Oliver Twist. Oliver, Oliver, nadhani nitakuwa niwakumbusha mbali zaidi, ngoma ambayo pia mwanadada Lina aliweza kuifanyia remix kwa wakati huo kibongo bongo. Sasa inawezekana mwendelezo wa msanii huyo kuweka base yake bara la Afrika. Ikumbukwe Kanye West pia hivi karibuni amekuwa akitrendi kwa masuala mbalimbali yanayohusu yeye, maisha yake binafsi na jinsi anavyo operate social medias, na jambo ambalo pia lilikuwa na mkanganyiko hivi kwa hapa na pale, watu wengi wakiamini ya kwamba Kanye West ni kama amepotea kwenye game, lakini amekuwa akirudi na albums mbalimbali hivi karibuni. Pia alitoa album yake ambayo ilikuwa ni kali kwa namna moja ama nyingine. Sasa Kanye West amekutana na Diamond Platnumz. Diamond ambaye sasa hivi ni wa moto kwelikweli. Komasava inazidi kufanya vizuri huko duniani kwa maana ya nje ya mipaka ya bara la Afrika. Afrika ime take over, lakini remix ambayo ameweza kufanya na Jason Derulo inazidi kufanya vizuri zaidi kwa sababu kila Jason anapoenda kufanya performance yake ama show kwenye nchi mbalimbali, juzi kati alikuwa kwenye nchi kama Albania, Croatia, amekuwa akiimba wimbo huo na huko akifundisha watu steps za kucheza wimbo huo. So unaona love ambayo amekuwa akipata Diamond Platnumz siku za hivi karibuni kutoka kwa wasanii mbalimbali wa taifa la Marekani imekuwa ni kubwa zaidi kiasi cha kuwavutia wengi. Nini maoni yako kuhusiana na hili? Tutegemee kolabo? Tutegemee nini? Nini impact ya muziki wa Bongo Flava? Nataka kuona kwenye sehemu ya comment section hapo, lakini kumbusha kwamba usisahau kusubscribe channel hii, nakupenda sana na asante kunisikiliza pia.